Na Mfalme Daudi. Nisisitize sifa kwamba ni mfalme. Kama mnavyojua, wafalme kama viongozi wengine maarufu ni watu wazito, na mara nyingine tunapopata madaraka makubwa kuna hatari ya kujisahau, kuna hatari ya kujidhani kwamba sisi ni miungu, kumbe tuko wanadamu tu, viumbe wadogo, viumbe wa kawaida, viumbe wanaoweza kuumia na kudhurika. Sasa Daudi katika umaarufu wake alifika mahali akafanya maamuzi ambayo hayakumpendeza Mungu. Safari hii katika somo letu la kwanza tumesikia kwamba ameagiza watu wahesabiwe. Sasa kuhesabiwa watu kama tendo sio lazima kuwe tatizo. Hata sisi tulihesabiwa juzi juzi, eti tulifanyiwa sensa. Kwani kuna aliyeenda mahakamani kulalamika kahesabiwa? Kwani kuna aliyelalamika au alienda kwa Mungu kumwambia nimeonewa, nimevunjiwa heshima kwa kuhesabiwa? Lakini tuwe makini, kila jambo tunalolifanya ni muhimu tukajipima, tukajiuliza, hiki ninachofanya kina malengo gani? Kinasukumwa na motisha ipi? Ni nini ninachotafuta katika hili ninalofanya? Na maswali kama hayo ni muhimu tukajiuliza kila siku ya maisha yetu, kusudi tusifanye maamuzi hovyo, kusudi tusifanye mambo ambayo ni chukizo kwa Mungu. Sasa uamuzi wa Daudi wa kuwahesabu raia wake ulikuwa chukizo kwa Mungu. Kivipi? Nimeanza kwa kusema Daudi ni mfalme na Daudi ameshapata umaarufu. Katika umaarufu wake alitaka aonyeshe watu kwamba yeye ni nani. Alitaka atambe kwa wakubwa wengine, anatawala wanaume wangapi? Anatawala wanawake wangapi? Anatawala raia wangapi? Sasa ndugu zangu, watu sio mifugo. Huwezi ukatamba mbele ya watu ukasema nina watu milioni 2. Unaweza kuhesabu ng'ombe ukasema nina ng'ombe milioni 2, lakini huwezi ukatamba kwamba nina watu, ninamiliki, ninatawala watu milioni 2. Ukitaka kubainisha watu unaowaongoza, utawatambua kadiri ya hadhi yao, kadiri ya heshima yao, kadiri ya utu wao. Na kama watu ni viumbe wa Mungu, Sio mali ya mtawala yeyote. Kwa hiyo mtawala yeyote akijitamba kwamba anamiliki watu, huyo anakufuru. Na hilo ninalolisema lituguse hata katika maisha ya ndoa. Ndugu zangu mliokuja hapa kubariki ndoa, mmefanya maamuzi mazito, maamuzi ya maana, na mmefanya maamuzi hayo mkiwa wawili wawili, mume na mke. Sasa mume hammiliki mke wake na mke hammiliki mume wake. Wote wawili ni nafsi sawa. Mume na mke wana hadhi sawa, ni watoto wa Mungu, ni viumbe wa Mungu. Kwa hiyo ewe mwanamume, kila unapoamka asubuhi ukamtazama mkeo, mwambie na kuheshimu. Na wewe mwanamke, unapoamka ukamtazama mumeo, mwambie na kuheshimu. Wewe ni zawadi ya Mungu kwangu. Namshukuru Mungu kwa ajili yako, namtukuza Mungu kwa uwepo wako. Nitashirikiana nawe katika safari ya maisha. Hayo ndiyo mtakayoambiana leo. Na mtakapopeana viapo vya ndoa, hawataulizwa wanaume tu waape. Mwanamume ataapa kivyake na mwanamke ataapa kivyake, kwa sababu wote wanaapa kwa hadhi sawa mbele ya Mungu. Zaidi ya hayo, ninyi pia ni raia sawa, ni wanadamu sawa, mlioumbwa na Mungu, mume na mke, mlioumbwa na Mungu kwa sura na mfano wake. Mwanamume anabeba ndani yake sura na mfano wa Mungu. Mwanamke anabeba ndani yake sura na mfano wa Mungu. Wote ni viumbe watukuka wa Mungu. Sasa Daudi kidogo hilo alilisahau, akatamba kwamba anamiliki watu. Na kwa kufanya hivyo Mungu alimwadhibu. Akamwambia, kwa kuwa umekufuru, nitakuweka sawa. Nakupa mambo matatu uchague. Uchague nikuweke mikononi mwa maadui zako, wakukimbize wakitafuta kukuua, wakupige vita kwa mwezi mmoja, au nikuweke katika mahangaiko ya maradhi